Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea uradi huu. Inshallah uradi huu unatakiwa usome katika mwezi wa Shaabani. Inshallah kama una daftari basi andika uradi huu katika daftari lako, ili ikifika mwezi wa Shaabani Mwenyezi Mungu akikupa afya na uhai, basi usome uradi huu. Inshallah utapata faida nyingi sana na utapata fadhila kubwa sana. Katika hadithi ya Mtume Muhammad inasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna man qala fi Sha'ban la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walau kariha alkafirun kataba Allahu lahu ibadatan alf sana wa maha anhu dhunuban alf sana. Mtume Muhammad anasema, man qala fi Sha'ban, mtu yote atakayesoma uradi huu katika mwezi wa Shaaban ukasema la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun, uradi huu ukausoma siku ya Shaabani, hakutaja idadi, ukausoma tu japo mara moja katika mwezi wa Shaabani uradi huu, basi kataballahu lahu ibadata alfi sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 1000. Lakini sio ile tu, wamaha anhu dhunuban alf sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi sawa na mtu aliyeishi miaka 1000. Lakini sio ile tu, wa kharaja min qabrihi, na mtu huyo atatoka katika kaburi lake siku ya Kiyama, wa wajhu kalqamari lailatul badri, hali ya kuwa uso wake unang'ara kama vile usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Lakini pia wakataba inda Allahi siddiqa, na mtu huyo ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama huyo ni msema kweli. Kwa kusoma uradi huu katika mwezi wa Shaaban, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 1000, lakini pia atakufutia madhambi ya miaka yako 1000, lakini pia Allah atakutoa kwenye kaburi lako hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile usiku wa Lailatul Qadr. Lakini pia Allah atakuandika mbele yake kama huyu ni msema kweli. Uradi wenyewe narudia, nasema la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu dina walau kariha alkafirun. Huu ndio uradi usome katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa fadhila hizo. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.